Oya wewe, oya sikia, wewe vipi? Mbona unaingia kwenye nyumba za watu unaingia ingia, tuwe mwizi au? Oya sikia, toka nje bwana. Niseka kuitia mwizi sasa hivi.
Samahani kwanza baba. Mimi najua unifahamu wala mimi sikufahamu. Lakini naomba unisaidie. Kuna watu wananikimbiza. Lengo lao kubwa ni kutaka kuniua. Kwa sababu mimi nina mali. Sasa basi naomba msaidie kitu kimoja tu kutoka kwako. Nataka watu wakipita, nataka mimi nitoke. Ila mimi nitakulinda wewe.
Kwa hiyo wewe una mali, si ndio?
Ndio, mimi nina mali. Naomba unisaidie kwanza watu wapite. Then baada hapo mimi nitakutoa. Mimi nitakulinda vyote vya mwanangu, nitakutoa. Nitakutoa, ila kwanza naomba unisaidie tu kwanza watu wapite.
Uhakika utanitoa, si ndio?
Amini mwanangu, mimi nitakutoa.
Sasa sikia, pita hivi.
Hapa hivi.
Ficha hapo babu, vipi? Mimi tulia cheki mazingira. Hicho ulichozungumza kina ukweli wowote ndani yake?
Kina ukweli. Bali mimi nimekuja kubadilisha mfumo wako wa maisha.
Unamaanisha kwamba kitu ulichokuwa nacho wewe kitabadilisha mfumo wangu mzima wa maisha?
Yeah. Na ndio maana nimekwambia nimekuja hapa kwa sababu nataka nibadilishe mfumo wako mzima wa maisha unaoishi. Lakini kwa sharti moja. Nataka uweze kunisaidia. Niweze kutoka hapa tukiwa salama na uaminifu pia.
Mimi labda nikutoe shaka kuhusu swala la uaminifu kwa hapa, yani kuwa na amani kabisa. Lakini ninachotaka nikushauri ni kwamba kwa sasa usitoke hapa, kwa sababu huko nje wanakutafuta na unataka wakuue, kumeshachafuka huko nje. Kwa nachokushauri ni kwamba utulie hapa, tulia hapa mpaka vuguvugu za nje zote ziishe, kwa maana ukitoka sasa hivi watakwenda kukuua. Kwa hiyo tulia hapa, na kuhusu swala la kuuza mzigo wako, tutauuza, mimi nitakusaidia, na kama utabadilisha maisha yangu nitafurahi sana.
Basi sawa, mimi nimekuelewa. Lakini mimi tu labda niseme kwa sasa sina mtu wa kumsikiliza zaidi yako. Nitakuwa kama mtoto ambaye yuko kwa baba yake. Utakachokiongea ndio nitakachokifuata mimi.
Tuko pamoja ndugu yangu.
Basi sawa.
Lengo la kuwaita hapa ndugu zangu ni ili tutambuane. Sisi ni ndugu, sisi ni familia. Kwa hiyo tunaishi sehemu moja na lazima tutambuane. Sidhani kama wewe unamfahamu huyu na sidhani kama huyu anakufahamu wewe. Mimi mnanifahamu, lakini nitaanza kwanza kumtambulisha huyu kwako na baada hapo wewe nitakutambulisha kwa huyu. Labda nianze na huyu. Huyu hapa anaitwa Amina.
Nashukuru kufahamu.
Amina, huyu anaitwa Wadadi. Kwa hiyo sisi ni ndugu, ni familia, tunaishi hapa kama ndugu. Matatizo ni moja kati ya sehemu ya maisha. Kwa hiyo nafikiri kufahamiana ni jambo zuri na wote tunaishi kama ndugu. Nafikiri kwamba mimi mnanifahamu. Kama mnifahamu, mimi naitwa Shazo Vivo, ndo jina langu. Kwa hiyo tuishi kwa amani hapa.
Sawa kaka. Nashukuru kwa kupata kaka mpya pia. Na nimefurahi kiukweli.
Na mimi pia hapa nitoa shukrani zangu za dhati kwa sababu sikuwahi kukaa kufikiri wala kuwaza kwamba nitakuja kukutana na ndugu wapya.
Yeah.
Pia nashukuru leo hii nimekuja kukutana na Amina.
Yes.
Nimefurahi sana kukuona.
Sawa kaka.
Basi
Haya basi ngoja niende nikaandalie chochote kitu.
itakuwa vizuri sana.
Haya.
Da, ndio hivyo ndugu yangu, tupo bwana, maisha yetu ndo haya. Sisi ni ndugu.
Nadhani kwamba kila kitu nishakwambia. Kwa hiyo kilichobaki hapa ni wewe kujua kwamba utachukua maamuzi gani au utaacha, ni wewe mwenyewe. Akili kichwani mwako.
Sawa. Nashukuru sana.
Kiukweli hizi nguo zimekupendeza sana.
Asante.
Mara ya kwanza wakati nakuchukulia sikuamini kama zingekupendeza hivi.
Nashukuru kakaangu, na Mungu akujalie, maana siku hizi watu wenye moyo kama wa kwako ni wachache mno. Nikaa naomba kama itawezekana, naomba nauli nirudi nyumbani.
Yaani mimi kiukweli nimekuzoea sana. Unajua kwa sasa ushakuwa kama ndugu yangu. Kwa hiyo ukiondoka kwa haraka haraka namna hii, kiukweli moyo wangu utaumia sana. Kwa mimi nilichokuwa naomba kwamba kwa sasa mimi nakuomba wewe unisaidie uendelee kubaki tu hapa nyumbani. Yaani uwepo tu, kwa sababu mimi uwepo wako pia nafarijika sana nikiuona. Kwa hiyo ukiondoka haraka haraka hivi, nakuomba ubaki sasa.
Basi sawa, tutakaa pamoja, ila tutaenda kwanza then nitarudi.
Mimi nimefurahi sana kwa kuweza kukubali kuwepo hapa nyumbani. Unajua nimekuzoea, yaani napozungumzia kukuzoea na maanisha yani kwamba nimekuzoea sana. Yaani ungeondoka hivi from nowhere tu, sijui kwamba ningeishi kwenye hali gani. Kwa hiyo kama umekubali hivyo, mimi niseme asante sana kwa kuweza kukubali, na tutakuwa pamoja sana na nitafurahi pia uwepo wako.
Sawa.
Sidhani kama nina muda wa kupoteza. Naomba uniambie ulichonitia. Unasubutu kunipiga mimi kofi?
Na sio kukupiga tu, nitakufunga. Hivi unavyofikiria mimi sijui chochote? Ukweli wako wote ninaujua. Hii vita umeianzisha wewe mwenyewe na sidhani kama utaweza kuimaliza. Mpuuzi.
Usinichukulie vibaya. Kiukweli mimi nakupenda sana na nimeshindwa kuzuia hisia zangu. Nilichokuwa mimi naomba nikubalie tu uwe mke wangu. Kama unavyoona jumba ni kubwa, naishi mwenyewe tu. Hivyo uwepo wako hapa nyumbani umeweza kunifanya mimi nichangamke na kuweza kuona kabisa kwamba wewe wafaa kuwa mke wangu. Mimi nataka nikuoe kabisa. Mimi nilikuwa naomba nikubalie tu uwe mke wangu. Kweli nakupenda, hata nashindwa kujizuia, nashindwa kujua nifanye nini.
Sawa, nimekuelewa. Nimelipokea ombi lako.
Kea imeshatokea, ni kazi ya Mola, haina makosa. Na kikubwa zaidi kilicholeta hapa, naomba unisaidie. Mdogo wangu yule, yani hanywi halali na nyumbani hataonekani. Naomba unisaidie.
Sawa, hamna shida, mimi nitakusaidia, lakini naomba siku mbili hizi nikishakaa sawa, mimi nitakuja na mimi nitaongea naye atakaa sawa.
Basi sawa, nashukuru Mungu sana.
Haya, hamna shida.
Sawa.
Karibu.
Haya.
Nadhani Mashaka nimemkuta.
Nadhani wewe unanizoea vibaya sasa hivi. Hivi wewe unapata wapi ujasiri wa kutoka huko kwenu unakuja hapa kumuuliza Mashaka kila siku? Sasa sikiliza nikwambie. Nyinyi ndio mnaosababisha mpaka mdogo wangu kafariki kwenye mazingira ya hovyo. Ukiendelea tena kuja kumuulizia hapa huyo Mashaka, nitakuua. Na nikifumba macho nikifumbua, wewe ushaondoka hapa. La sivyo nitakufanya kitu kibaya. Jamii nzima itaniona kwamba mimi sifai. Mdogo wangu amefariki kwenye mazingira ya kutatanisha. Leo unakuja hapa Mashaka Mashaka. Nitakuja kuua mtu.
Ni upi mpango wa pili?
Mpango wa pili ni mgumu sana. Hivyo inatupaswa kutumia akili, tena akili nyingi.
Kwa hiyo tunafanyaje sasa?
Kazi inakaribia kuisha, kwa hiyo jiandaeni. Sawa,